Wakati utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bwawa la uzalishaji umeme la Mwalimu Nyerere ukiendelea kushika kasi, kamati ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii imetaka serikali kuangalia namna inavyoweza kuandaa mazingira ya kuufanya mradi huo kuwa kivutio cha utalii. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Aloyce Kwezi wakati wajumbe walipotembelea mradi huo kujionea maendeleo yake.
Na saba. Lakini kwenye mradi pale tumepita, bahati nzuri kwa kweli ule mradi kama kamati tumeona kwamba kwanza ule mradi ni kufanya maandalizi ya utalii. Ule mradi ni sehemu tosha ya utalii. Ndio maana tukasema kwamba wizara wajipange sasa, wakati unakamilika mradi tuwe tumeshaanza kuandaa miundombinu mizuri ya kuhakikisha huku kutakuwa ni sehemu ya utalii nzuri sana. Lakini jambo la pili, ukataji wa miti ambao unaendelea ni kwa lengo jema tu, sio kwa lengo baya. Tumeona kuna mininga, kuna mikongo itatumika kwa matumizi ya kawaida ya kwetu ndani ya nchi yetu, na tumefurahishwa sana kwa sababu usimamizi wa rasilimali sasa hivi unahusisha mpaka jeshi. Kutoa jeshi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, aendelee na moyo huyu kwenye miradi mikubwa kuendelea kuwatumia watu hawa, lakini tunaipongeza serikali kwa kazi ambayo imefanya mpaka sasa hivi, lakini tunaendelea kuwasisitiza tusimame pamoja tukamilishe mradi. Sisi kama bunge, kama kamati tunaamini tunaongea lugha moja kuhakikisha Tanzania yetu inasonga mbele.
Akizungumzia hilo, naibu waziri wa Maliasili na Utalii Mary Masanja amesema serikali inajipanga kuhakikisha inawezesha utalii kwenye mradi huo.
Hili wadau wakuu ni maliasili na utalii. Hatutekelezi kwa maana ya kusafisha tu eneo, lakini mradi utakapokamilika tunatarajia sasa kutangaza utalii kupitia eneo hili, kwa sababu mradi wenyewe umetekelezwa ndani ya hifadhi, ambamo ndani ya hii hifadhi kuna wanyama mbalimbali ambao ni kivutio cha utalii, lakini eneo peke yake lile la mradi wenyewe tayari linatosha kwa utalii. Kwa hiyo tunatarajia kwamba hili litakuwa ni eneo mojawapo kubwa sana ambalo litachangia pato la taifa kupitia utalii, kwa sababu yale maji ambayo yatatumika kama kuzalisha umeme, eneo kubwa litakalobaki litakuwa kwa ajili ya kuendeleza utalii hapa nchini. Kwa hiyo hifadhi hii itatumika kwa ajili ya kuendeleza utalii, na tunashukuru kwamba hata baadhi ya yale majengo ambayo yametumika kwa ajili ya ujenzi wa mradi huu wa bwawa, basi tutayabadilisha yawe hostel pamoja na lodge kwa ajili sasa ya watalii wanapokuja kwenye hifadhi hii wanaweza kupumzika na kuangalia mandhari ya mradi ulipo, ambapo kutakuwa na bwawa kubwa tu, na sisi sasa hivi tunaamini kwamba lile litakuwa ziwa, sio bwawa tena. Kwa hiyo tutakaribisha hata wawekezaji wenye mahoteli makubwa wataweza kuwekeza maeneo hayo, kwa shughuli za utalii zitaendelea kukua siku hadi siku.
Kwa upande wake, kamishna wa uhifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, Profesa Dos Santos Silayo amesema kazi ya kusafisha eneo kwa ajili ya mradi huo imefanyika kwa asilimia 53.4 hadi sasa.
Kwanza nishukuru sana kamati ya Bunge ya Maliasili na Utalii, ni kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii. Tunashukuru sana wajumbe wako kufika katika eneo hili kuja kukagua kazi ambayo inafanywa ya kusafisha eneo ambalo maji yanategemea kujaa. Kama mlivyosikia, kazi hii imeshafanyika sasa, imefikia asilimia 57, bado asilimia 43, na kwa utekelezaji wake unakwenda sambamba na utekelezaji wa mpango kazi wa mkandarasi. Kwa hiyo mpango kazi wa mkandarasi ambapo anategemea kujaza maji katika bwawa hili kuanzia mwezi Novemba mwaka 2021, tunaona kabisa kwamba tunakwenda sawa na mpango kazi wake. Na shughuli hizi za kufyeka hapa kwa kweli na kuondoa miti na takataka nyingine katika eneo hili zinafanywa kwa ushirikiano mkubwa sana kati ya Jeshi la Uhifadhi kwa maana ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, TANAPA, TAWA, lakini tunashukuru sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania.